Watu wengi wanapoanzisha YouTube channel wanakuwa hawana kamera, na kuna watu wengi sana wanaogopa kuanzisha YouTube channel kwa sababu tu kwamba hana kamera, kwamba bwana, mimi sina kamera, nina simu tu. Je, swala la kujiuliza, una uwezo wa kuanzisha YouTube channel yako na ukaiendesha YouTube channel yako kwa kutumia simu tu, au ni lazima uwe na kamera ili kuweza kuwa na YouTube channel? Leo hii nataka nizungumzie jinsi ya kuweza kutumia simu yako kuanzisha YouTube channel na kuendeleza channel yako kwa kutumia tu simu bila kuwa na kitu kingine chochote kile pale. Sasa basi, ili kuweza kufanya kitu cha namna hiyo hapo, nataka kukuambia vitu vifuatavyo. Sasa hivi kila kampuni inapotengeneza simu, kitu cha kwanza wanachoweza kutengeneza au wanajitangaza kujidadavua kwamba wenyewe ni the best ni kamera ya simu. Kwa nini ni hivyo? Kwa sababu maisha yamebadilika, social media imetawala kwa asilimia kubwa. Watu sasa hivi hawaendi kutafuta mpiga picha awapige picha sehemu fulani, aiprint ile picha akutumie. Sasa hivi ni kwamba kila mtu anatumia tu simu, anapiga picha, anapiga, anapost kwenye social media. Kwa hiyo maana yake kwamba imefasi kampuni za simu kutengeneza simu zenye kamera nzuri zaidi. Ndiyo maana unakuta kwamba kuna simu zinauzwa dola 1500, simu zinauzwa dola 1000, lakini kama kuzungumzia kamera kama kamera, kuna kamera dola 500. Sasa swala la kujiuliza ni kwamba hivi kamera dola 500 na iPhone au Samsung ya dola 1000, ipi yenye the best kamera? Obviously hizi simu zenye dola 1000, dola 2000 kwenda mbele zinakuwa zina quality moja kali sana ya kamera yake, inakuwa na quality moja nzuri sana. Sina maana kwamba lazima utumie iPhone au Samsung. Kikubwa ni kwamba hakikisha simu unayoitumia ina uwezo wa kutoa videos ambazo zina quality nzuri. iPhone sema wamepeleka katika level nyingine. iPhone 13 mfano wame introduce kitu kinachoitwa cinematic view au cinematic mode, kwamba ile cinematic mode ukibonyeza ile pale ina create blurry background, yani kwamba wamechukua hizi simu ambazo wamechukua hizi kamera ambazo zina lens ambazo ni f1.8, 1.4 kuweka blurry background kama unavyoona background kwangu kwenye hiyo iPhone, nikibonyeza tu ile pale, sifanyi chochote kile pale, ina rekodi kama kawaida. Kwa hiyo una uwezo wa kutumia simu. Mimi channel yangu ya Kiingereza ya EBM Scholars ina video zaidi ya 1600. Video zaidi ya 600 700 nimetumia simu kurekodi kwenye channel yangu. Na sio kwamba nilikuwa sina kamera, hapana. Na kuna video zenye views nyingi sana nimetumia simu. Sasa vitu vifuatavyo vya msingi sana. Iwe unatumia ni Android, iwe unatumia simu ya kawaida. Hii ndio simu yako. Kosa la kwanza, usirekodi simu kwa kufanya hivi. Simu lazima urekodi hivi kama unapeleka YouTube video. Ukirekodi hivi simu, ukienda ku upload video kwenye YouTube, pembeni inakuwa ina alama nyeusi. Watu wengi hawapendi kuangalia hivyo. Hizo ni videos za kupeleka kwenye Instagram, au kama ni YouTube ni YouTube Shorts, sio video za dakika zaidi ya dakika moja. Kwa hiyo unaporekodi lazima uweke horizontal mode ili uweze kuwa YouTube video ya namna ile pale. Kitu cha kwanza. Kitu cha pili, ukitaka kurekodi usitumie mkono. Unaweza kutumia mkono sawa, lakini ukirekodi kwa mkono mara kwa mara sehemu fulani inakuwa inaonekana, unakuwa haiko vizuri sana, inakuwa kama hauko comfortable. Tafuta kitu ambacho unaweza kuweka kamera yako ikawa stable. Kuna vitu kadhaa. Kuna mtu anaweza akatumia bookshelf, kama nachukua kwamba ukatumia vitabu vyako, ukaweka vitabu kadhaa, ukaweka simu kwenye vitabu ikaweza kurekodi. Hicho kitu cha kwanza. Kuna kitu kingine, kwa mfano mimi kuna haka kadude kana namna hii hapa. Haka hapa kanaweza kuongezeka urefu na naweza nikashusha urefu. Kwa hiyo hii hapa, mfano kama hii hapa unauza dola 10. Kwa hiyo unachokifanya unaweka simu yako hivi, unarekodi. Kwa hiyo simu inakuwa iko hapa, then oh, sorry. Kwa hiyo simu inakuwa iko namna hii hapa, then narekodi. Karibuni bla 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 bla, nimerekodi.
Kwa hiyo kuna kitu kama cha namna hiyo hapo. Lakini njia nyingine unaweza ukatafuta tripod, selfie stick. Sasa hii hapa ni selfie stick ambayo ina vitu kadhaa. Kwa hiyo moja, kwa inakuwa na kile ya kuwekea simu. Kwa hiyo inaweza nikaweka, inakuwa na, naweza nikaweka naiweka, inaona inakuwa namna hii hapa. Lakini vile vile hii selfie stick inaweza ikaongezeka hivi nani nikafanya hivi. Kwa naweza kurekodi nikiwa niko hivi. Kwa nikiwa mbali inaweza kachukua space kubwa. Ila kutumia mkono huwezi kuweka mbali hivi, utakuwa unaonekana kama kituko. Kwa ni vitu vidogo. Hizi selfie stick inaweza kauzwa shilingi 20,000, 30,000, 40,000, tegemeana unatafuta namna gani katika sehemu uliyoko. Kwa mfano pale Mlimani City ipo ambayo ni moja nilinunua pale Mlimani City shilingi 30,000, ni nzuri sana. Sema kuna mtu nilimpa zawadi na hata online nauza dola 15 20,000. Kwa hiyo kuna selfie stick ambazo ni nzuri tu, unaweza kuzitumia, kwamba unaweza kutumia namna ile pale kurekodi katika mazingira namna hii hapa. Kwa hiyo unakuwa hauna ile stress ya kuweza kuonekanika mkono imekukata sijui namna gani nini, vitu vya namna ile pale. Na hivi hapa uzuri wa hizi selfie stick nyingi za siku hizi hapa zinakuja sana na nini? Zinakuja na nani na nini? Na remote. Kwa mfano kama hii remote inasema hapa kuna iOS, maana ni iPhone, alafu inaonyesha na Android. Kwa hiyo mimi nikitaka kurekodi kwenye Android nabonyeza kwenye Android. Kwa hiyo badala ya kuweza kupeleka mkono wangu hivi, mtu anaona mkono wangu nimeupeleka pale. Kwa hiyo unabonyeza tu on and off, pa pa, umemaliza. Kwa mtu hawezi kuona unavyokuwa unarekodi katika mazingira ya namna ile pale. Kwa hiyo simu unaweza kutumia kila kitu. Na kuna watu wengine wanataka kuedit. Yes, unaweza kuedit kwa kutumia simu. Nitaweka app baadhi, free app. Kwa mfano kuna moja inaitwa nini? Pocket Video. Ni app moja ya simu ambayo ni free kuna nini? Inaitwa nini? Inaitwa ni app ya simu, unaweza kurekodi, afu kimaliza unaenda kuupload pale, una edit video zako bila kusumbuka chochote kile pale kwa kutumia simu. Kwa kuna njia nyingi sana za kutumia simu kurekodi, kuedit, kuupload kwa kutumia simu kila kitu. Sasa nitakuja kuzungumzia vitu vinginevyo. Kuna mtu mwingine ni kwamba anataka ku-add something up, kwamba ni add vitu vinginevyo. Kwa katika ku-add vitu vinginevyo anasema kwamba mimi nataka ni add labda microphone. Kwa simu yenyewe hii hapa inafanya kila kitu, lakini unaweza kusema kwamba bwana, mimi nataka niongeze microphone. Kwa hiyo unaweza kununua external microphone kama hiyo hapo, unakuja ku-add hiyo hapo. Lakini uhitaji kuwa na external microphone kuweza kuanza. Anza kwanza microphone na vitu vinginevyo vitakuja baadaye. Audio ya simu bado ni nzuri, lakini kama unaweza kutumia microphone ni nzuri. Unaweza kutumia microphone la kuvaa hapa au kwa microphone kama external nyingine namna ile pale, zote ni nzuri katika mazingira namna ile pale. Kwa hiyo ndio unaweza kutumia simu kuanzisha na kuendeleza YouTube channel yako, na hata live YouTube videos unafanya kwa kutumia simu. Tena basi, kwa taarifa yako, live ya kutumia simu ina quality nzuri zaidi kuliko ni live ya kutumia ile webcam ya kwenye kamera ya kwenye kompyuta. Webcam ya kwenye kompyuta haiko clear, haionyeshi vizuri zaidi kama webcam ya kutumia kwenye simu. Kwa hiyo kwenye simu unaweza kufanya kila kitu kwa kutumia simu na bila kupata shida katika mazingira hayo hapo. Na kama unasafiri unafanya zile vlog, sometimes kurekodi kwa kutumia simu ni rahisi kuliko kutoa kamera kubwa. Kwa mfano nilisafiri kwenda Kigoma, kuna sehemu zingine nilikuwa nikitoa kamera kubwa kila mtu anaanza kwa attention, lakini nikiwa na simu naweza nikarekodi vitu vingi kuliko nikitumia kamera. Kwa hiyo ni vitu vya kuweza kuangalia kwamba kuna advantage nyingi sana za kutumia kamera versus simu, na kuna advantage nyingi sana vile vile za kutumia simu versus kamera. Kikubwa ni hicho hapo. Huhitaji kuwa na ma lights, si huhitaji kuwa na madude mengi kwa kuanzia, especially kama unafanya videos kuwa Afrika, unafanya videos za outdoor, unafanya videos wakati wa mwanga wa nje, hauna haja ya kutumia mambo mengineyo, sijui lights, sijui madude gani katika mazingira ya namna hiyo hapo.